Karibu tufue.
Naona uko kwenye udobi hapo.
Nafanya mazoezi kidogo.
Lakini mimi si nilikwambia unatakiwa upumzike, imradi umlee vizuri huyo mtoto akiwa tumboni hapo.
Amna, hizi kazi ndogo ndogo kuna muda nazo zinasaidia.
Lete hapa.
Unafua?
Ndio. Acha leo nikufulie. Japokuwa nina miaka mingi sana sijagusa nguo kufua. Sijui kama nitakumbuka hata.
Sawa.
Mimi sitaki mtoto apate taabu. Nataka akizaliwa awe na afya njema, awe na nguvu za kutosha, lakini pia sitaki apate taabu mtoto wangu.
Muone ita ameruka.
Ah, kweli.
Mbea huyu.
Huyu
Kambea kaona.
kana afya sana. Na atakuwa mzuri kama mama yake.
Kama babake.
Afanane na wewe.
Wewe bana. Zitatakata kweli?
Natakata.
Hivi mume wangu Pascal, mbona siku hizi unabadilika sana wewe baba? Eh? Wewe kukaa kumfulia nguo mwanamke?
Nimebadilika, nimekuwaje? Nimekuwa blue, mwekundu, kijani au njano?
Hata kama watu wana mimba, ila hii sasa hivi ni umepewa limbwata mume wangu. Nikikuuliza mara mwisho wewe kunifulia mimi nguo, utaniambia ni lini?
Wewe unataka kulinganisha. Ukijitazama wewe na ukimtazama Tunu, hauoni tofauti yote? Huoni kama huyu ana mimba na tumbo lake ni kubwa kabisa? Lakini wewe una tumbo kubwa, ila tumbo lako limejaa chakula, umevimbirwa vyakula unavyokula humo ndani. Vyakula ambavyo havina manufaa yote katika maisha yetu. Sasa sidhani kama kuna ubaya mimi nikimfulia. Nafanya hivyo kwa sababu ya mtoto wangu. Nataka mtoto akue katika misingi na katika mazingira yaliyo bora. Ndio maana mama yake anahitaji muda mzuri wa kupumzika. Mimi nitafanya kazi zote hizo ambazo zinamhusu Tunu.
Sawa, lakini unamuendekeza huyu Pascal.
Siku ukija kubeba mimba katika hilo tumbo lako, ndipo utagundua kwamba kuna umuhimu wa kupata huduma za msingi kama hizi. Kwa kuwa haujawahi kubeba mimba na hautokuja kuwahi kubeba mimba, kwa hiyo huwezi kuona uchungu wake. Usitusumbue, tuna kazi ya kufanya.
Okay, anyways. Samahani, nilikuwa naomba dakika chache na mazungumzo na wewe.
Hamna shida, unaweza kuongea, sisi wote ni familia hapa. Sema, tunakusikiliza.
Hapana mume wangu, hili jambo lina umuhimu, siwezi nikaongea mbele ya huyu mwanamke. Nakuomba tafadhali.
Labda usubiri nimalize kufua, kwa sababu bado nguo ni nyingi hapa.
Amna, ungeenda tu kumsikiliza.
Umeniruhusu?
Mimi nitamalizia, hamna shida.
Kweli? Tangulia ndani, nakuja.
Wema wangu umeniponza, sasa machungu ya mapenzi nayaona. Ukweli ni mimi huyo niliruhusu yatokea. Huruma yangu imeniponza.
Ungeacha tu nimalizie bwana.
Amna, nitamalizia tu, sijali. Kwanza shabakia chache.
Haya. Lakini narudi sasa hivi.
Sawa.
Nikiamini nitakupa amani ya moyo wako. Yani kiroho safi uongeze mwanamke ili upate mtoto. Sikujali kama utagawa penzi langu. Ah.
Wewe, hebu njoo. Haya, unakimbia unaenda wapi?
Hii njia niliona kama haitoki vizuri, nikataka nizunguke kwa hivi Kaziro, nitokezee pale kwa mbele.
Wewe mjomba, usijizime data wewe. Uzunguko kwa hivyo wapi na hii ndio njia ya nyumbani unaijua. Huko wapi uliko naenda?
Ah, mimi sijakimbia Kaziro, sijakimbia. Sijakimbia nu, sasa nakimbia nini?
9 10, pesa ya mtoto wa watu iko wapi?
Hela gani tena Muna? Mimi sijachukua hela Kaziro, mimi sijachukua hela ya mtu yoyote.
Mjomba, tusitoane akili. Umekutana na Amumu, umemchukulia pesa yake ukajifanya wewe dalali. Mjomba, udalali umeanza lini? Mjomba, watu watakuitia mwizi uchomwe moto wewe.
Muna, sikiliza mimi nikwambie, mimi sijachukua hela ya kale kadada. Lakini mimi nilichokifanya, yule alikuwa anatafuta nyumba. Mimi nikampeleka kwenye nyumba, nikamwambia nyumba si unataka hii hapo nyumba ingia. Ndio nikamuonesha nyumba, nikawacha pale wanaendelea na process.
Yaani mjomba, unafikia hatua hata kama mtu anataka kukusaidia anashindwa. Mjomba, kule kumchukua rafiki yangu unaenda naye sehemu unamsimamisha pale guest hela yake umechukua mtoto wa watu kasimama muda wote anakusubiri wewe. Mjomba, mbona unafanya mambo ya ajabu, unataka kunigombanisha na rafiki zangu wewe? Naomba pesa ya mtoto wa watu nikamrudishie, sitaki matatizo.
Yani mimi, yani wewe unaliweka hilo jina la utapeli vibaya. Mimi sio tapeli. Mimi ni professional. Alafu usisahau kwamba mimi na degree, nishakwambia tumesoma. Tumesoma, mimi muuliza hata marehemu dada yako. Ah, ila ameshafariki huwezi kumuuliza. Sikiliza. Sisi tumesoma, lakini yule pale nilikuwa namuonesha vitu kiprofessional. Kwa hiyo mimi sijachukua hela yake bana, na nisingizia na vinidanganyamo. Sina hela nu Kaziro, mimi mnanisingizia nu.
Yaani usiniambie kwamba ndani ya muda mfupi huu shilingi 100 una. Na kabla sijakosea umechezea kamari.
Umejuaje? Ni kweli nu wamenira hela. Sasa mimi nifanyeje? Wamenira hela. Mimi nilikuwa nacheza nizungushe nipate hela nyingine, wamenira.
Ela si wamekula eh? Sasa yule binti wazazi wake ni wana pesa. Watakapokuleta polisi pale, sikutetei na kaa kimya kama sikujui. Jiandae kwenda selo. Ukakutana na wanaume wenzio. Kule unapenda vitu vya bure wewe. Subiri.
Ah, Muna. Sikiliza sasa, sikia. Wewe wakija pale useme mimi sipo. Sasa sikiliza, naomba nipotee hata siku hizi. Siku mbili tu mimi sionekane nyumbani, tutawasiliana sawa?
Wewe upotee uende wapi? Twende nyumbani. Twende nyumbani.
Pasa. Hivi mme wangu, hiyo ni tabia gani ambayo unaleta humu ndani? Eh? Ina maana mmeshindwa kubebana huko nje mpaka mje kunionyesha mapenzi yenu kuwa mnapendana sana?
Unajua leo tulikuwa na mizunguko mingi sana. Kwa hiyo tulipofika hapo nje tukashuka kwenye gari, alikuwa hawezi kutembea, miguu inamuuma. Alafu ukiangalia hali yake, si unajua mwenzio mjamzito tena. Ndio maana nikawa nimembeba.
We Tunu, hilo tumbo lina uzito kiasi gani kana kwamba huwezi kutoka hapo parking mpaka hapa sebleni?
Wewe ya kwako iko wapi? Wewe unamsema mwenzio tu, ya kwako iko wapi ambayo ni ndogo, au ya kwako iko wapi ambayo unaweza kutembea kufanya mazoezi?
Nikikumbuka mimi mara mwisho kunibeba kama hivyo, sijui hata ni lini Pasa.
Hivyo unaweza kweli? Tami. Wewe unaona wapi semitela ikabebwa na mizigo? Mizigo ndio inabebwa na semitela, sio mizigo ije ibebe tena semitela. Uliona wapi hicho kitu wewe? Eti jamani. Unamuelewa huyu? Wewe na huo mwili hapo hamna kilo 150 200. Ah, nakubebaje mimi? Hebu mtazame mwenzio. Mtazame. Ukiacha tumbo lake na muonekano wake mzuri kabisa, amebeba kiumbe changu hapa. Kwa maana hiyo, kwa vyovyote vile niko tayari kufanya chochote. Niko tayari kumbeba, niko tayari kumpikia, niko tayari kumuogesha, niko tayari kumpenda, kwa sababu future yangu iko hapa. Lakini look at you, look at you. Umekaa tu hapo, hakuna unachoweza kufanya, hakuna hata kuwaza kwamba nifanyeje, nimbebe na mimi mume wangu mimba. Hakuna. Umekaa tu umerelax mwenyewe. Unaangalia TV, umekunja nne, maisha mazuri, unakula bure, unamaliza tumbo. Tumbo lako umejaza chakula tu. Maana ukiamka asubuhi lazima ule chapati tatu, unakuja maandazi, supu, bado tu utosheki, bado.
Usiku tunalala, unakuona, unakusikia, unakurupuka kurupuka, unakuja kufungua fungua mahotpot kabatini, unafungua fungua jikoni huko unatia makelele, unatafuta chakula. Kweli kwa staili utabeba mimba. Tumbo lote umejaza vyakula, mtoto anakaa wapi? Eh? Hebu usituingilie tafadhali. Hem, tuache. Tuache. Mama watoto, nataka uniandalie chakula. Nikimaliza kula chakula nile na mpishi.
Huruma yangu imeniponza, sasa machungu ya mapenzi nayaona. Mjinga ni mimi, ni mimi da. Yeah. Nilifanya yote nikiamini nitakupa amani ya moyo wako. Yani kiroho safi uongeze mwanamke ili upate mtoto. Sikujali kama utagawa penzi langu. Ah, nia yangu nikupe hitaji la moyo wako. Hey, ona sasa imekwenda kula kwangu. Yeah, yote kwa yote mimi namwachia Mola. Oh, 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 oh.
We Kiduchu,
Vipi jamani, tunamshana kama vita?
kama vita ndo nini? Mjomba wako uko wapi?
Kwa nini?
Sikiza Mumu, hapa ndo kwa mjomba Kiroba.
Ah, hapa ndo kwa mjomba Kiroba.
Eh.
Wewe mjomba wako kwa wapi?
Hayupo.
Kwa mjomba wako kaamua kututapeli sisi, si ndio? Eh? Anajifanya kachanganyikiwa. Eh? Anajifanya amechanganyikiwa. Sasa si leo hapa tuondoki mpaka arudi.
Kaeni, simetaka wenyewe kukaa, naambia hayupo, mnang'ang'ania. Kaeni.
Eh, njoo tukae. Yaani mjomba anaongea sana na maneno mengi afu tapeli. Yaani kila kitu yeye yupo, makorokoro yote yupo. Mimi ningekuwa na mjomba wangu sasa hivi nishamwekea sumu kwenye chakula yani.
Bibi, unaenda wapi? Haya, nyie simeamua kumsubiri mjomba, kaeni, mimi naondoka.
Mjomba Kiroba ndo kavurugu bara, mara kubeti utapeli na tamaa. Anapenda ujana, anapenda nasa, ila wajomba zake ndo anamkata stasa mjomba.
Karibu sana. Leo nimekuleta humu ndani, na ukiangalia vizuri unaweza ukaona kabisa kwamba mazingira ya humu ndani na wewe yanaendana kabisa. Kwa jinsi hali yako ilipofikia hivi sasa, sio salama sana kubaki kule peke yako. Kwa maana hiyo nimeona ni vizuri wewe ukaja huku ndani, ukahamia huku, ukakaa pamoja na mimi ili niwe karibu na mtoto wangu, niweze kumwangalia kila ninapofumba jicho kulala usiku na kila ninapoamka asubuhi, basi mtoto wangu huyu awe ndo mtu wa kwanza kumtazama.
Sasa na dada atalala wapi?
Unamzungumzia nani? Dada Bonge? Tukunyema? Yule minyama uzembe? Achana naye. Unajua yule anaweza kula tu na kunenepeana humu ndani. Sasa anakaa humu anastahili kichumba. Chumba hichi kinastahili mwanamke mrembo, mwanamke mwenye thamani kubwa kabisa katika maisha yangu kama wewe. Na kwa kusema hivyo, maana yake naenda kuchukua vile vitu vyako na hamisha huku ndani, unahamia rasmi sasa.
Ila mimi sipendi ninavyokuwa nakorofishana na dada.
Usijali mama watoto. Usijali mwanamke uliobarikiwa na uzao wangu. Usijali mwanamke ambaye nina kila sababu ya kukushukuru. Nina kila sababu ya kukupenda na nina kila sababu ya kukutunza. Yule kuanzia sasa hatakuwa na nguvu na uwezo wa kusema chochote juu yako. Wewe sasa, kwa lugha nyingine, wewe ndo mama mwenye nyumba. Yule anabaki tu kwa sababu hana pa kwenda, ila wewe sijui hata nisemeje. Yaani nina furaha sana, nina amani kukuona na nina furaha, na ndio maana nataka tulale wote katika kitanda hichi, alafu yule anaenda kulala kule.
Asante kwa kuniheshimisha.
Usijali, labda useme nini kingine, nini haja ya moyo wako,
Haja ya moyo wangu ni kuwa na wewe tu Pasari.
maana niko hapa kwa ajili ya kutimiza kila hitaji. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Kiukweli shemeji, mimi rafiki yako mimi simuelewi kabisa. Yaani mimba yangu akwenda kumpa mtu mwingine huko. Eti kisa tu tajiri. Ana majumba na magari ndo anampelekea mimba yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia ile mimba ya Tunu ni mimba yako wewe?
Sasa kumbe ile mimba ni ya kwangu. Na tatizo kubwa eti mimi nilimwambia tu, alivyoniambia mimi na mimba yako, nikamwambia nisikilizie kidogo kamshahara kajatoka. Eti wewe kweli shemeji unashindwa kuwa na uvumilivu?
Ha, shemeji, kwa nini sivumilie? Yaani mpenzi wangu nashindaje kukuvumilia?
Mimi nimwambia kamshahara kajatoka nivumilie nitaihudumia hiyo mimba. Matokeo yake eti katoka kaenda kule kwenye ule mjumba. Mimi nimemfuata namwambia, anaanza kuniambia eti nilikataa. Kiukweli mimi ile mimba lazima ilete. Mimi damu yangu haipotei. Mimi ndo Msukuma.
Haya, mimi nimekuelewa. Ila nitafanya juu chini. Kwa hilo shemu wangu ondoa wasiwasi. Tena chukua maji ya baridi kunywa. Si unanielewa? Yaani hapa nikitoka na hapa naenda kumtafuta. Nitaongea naye, nitakuletea taarifa zote. Sawa basi shemu, acha mimi niwahi mishemishe zangu, baadaye nitakucheki.
Haya poa.
Sawa, yani wewe niachie mimi tu. Kila kitu nitakimaliza mimi. Mimi ndo mzee wa kazi.
Mtoto wangu lazima aje.
Ere mafuta bei gani?
Nini ya mafuta nazi? Haya 2000.
Hayo mafuta ni 2000. Na hizo huko.
Hivi 5000 hivi.
Na hiyo pembeni, ile pembeni hapo.
Ah, hizi lotion hizi.
Ah, sawa. Sasa achana nayo zile barubu zile kule. Hey.
Ah, babu. Babu 5000 tu.
Sasa yani unajua kumbe hela nilisahau nukaziru. Kwa hiyo hela nimeisahau. Ngoja mimi nikimbie mara moja nikachukua hela na nakuja sasa hivi. Tunakuja sasa hivi kuja kuchukua mzigo.
Basi boss, sawa na deni basi.
Ah, usijali deni lako nalileta. Nalileta sasa hivi mbwenu nakuja sasa hivi.
Kiduchu katoto kadogo ila kana mambo ya kikubwa sana, anajita kungwi mtoto huyu, womeza watu tapeli barida. Mjomba Kiroba huyu, Mjomba Kiroba, Mjomba Kiroba huyu, Mjomba Kiroba, kiduchu huyo.
Tunu, ni nani amekupa ruhusa ya kuingia kwenye chumba changu? Yaani ni nani amekupa idhini ya kulala kwenye kitanda changu mimi na mume wangu? We shetani! Sina kuuliza. Nani amekupa mamlaka ya kuingia chumbani kwangu?
Mimi hapa ndo nimemruhusu.
Mungu wangu, naomba niongee na wewe hata kidogo. Niloyafanya yameongeza maumivu kwenye moyo wangu.